Na niko nazungumza na PASI MILIONI Simba Ulaya. PASI MILIONI.
E bana, fresh fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che, yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, nimefarijika, nimefurahi. Target ni alama 3. Mungu ametujalia tumepata alama 3 na magoli 3, pasi na shaka aina yote, magoli safi hayana tatizo la aina yote. Nimeridhika, nimefurahi, lakini ndio hivyo, mchezo wa mpira una matokeo yake. Pamoja na matokeo yake, majeruhi kidogo ya Paul Nonga Banka kidogo ya menani yalinumiza, lakini namshukuru Mungu, tutamwombea dua atakava vizuri. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kakangu.
Uzuri nazungumza na shabiki wa Simba ambaye anaifuata Simba mahali popote ilipo. Utofauti wa Simba hii ambayo imecheza hapa leo na Coastal Union na ile ambayo ilicheza na Power Dynamos umeuona wapi hasa PASI MILIONI?
Kwenye mechi zetu za ligi na mechi zetu za kimataifa zinajionyesha. Leo baada ya kupata alama 3, tulipojiona tumepata alama 3, hatukutaka tena mambo mengi. Na mwalimu wetu nafikiri unaelewa, wiki ijayo tuna mechi moja tafu, ni mechi ya klabu bingwa. Kwa hiyo tulichokipata nimeridhika. Wachezaji walikuwa wanajiachia tu, yani tukawa tunacheza soft football. Hatukutaka tena kugongana gongana na nini. Kwa hiyo nimefarijika na kila goma la vivo ujue kucheza kivivo. Baada ya kupata alama 3 na magoli 3, mwalimu wetu akabidi akawaambia wachezaji, chezeni mpira, chezeni soft football, mrelax. Kwa hiyo ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo tumeenjoy, nimeenjoy mno. Na ukiangalia hata Power Dynamos leo walikuwepo, na hata ukiangalia Coast kama Coast, tunajua walikuja target yao wapate sare aidha watufunge, lakini bahati haikuwa yao, imekuwa kwetu sisi. Hichi tulichokipata mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kakangu. Aliyokula kala.
Baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba pengine baada ya Coastal Union kuwa pungufu mngefunga magoli mengi zaidi ili muweze kumfukuzia mtani wenu ambaye yuko pale kileleni kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo unaizungumziaje?
Hamna mpira huo, hamna mpira style hiyo. Yaani uwe pungufu ndio upate matokeo. Hicho sio kigezo na wala sio sababu. Mimi na kumbukumbu zangu wakati tunafungwa goli 1 na mtani, alikuwa Basala Bukungu akasababisha penalty. Hapo tushafungwa na watani goli 1-0. Akasababisha penalty, akala umeme. Penalty watani wakakosa. Mechi imeisha, sisi tumefunga watani goli 2-1. Kwa hiyo unaweza ukawa pungufu ukapata matokeo, ndio mchezo wa mpira. Mpira ndivyo ulivyo. Unaweza ukawa pungufu ukapata matokeo. Kwa sisi ambao tunafuatia football, hiyo haipo. Au mashabiki upepo, kwa mimi ambaye shabiki kabisa na uelewa mpira ilipo Simba nipo, hauwezi ukanidanganya kwa staili hiyo.
Jean Othos Baleke ni wazi kusema kwamba msimu huu anaondoka na kiatu cha ufungaji bora.
Ni mchezaji mzuri na ndivyo ilivyo, na naambiaga watu ushinde goli nyingi. Sisi Simba Sports ukiona tumekufunga goli nyingi, basi lazima tuondoke na mpira. Zipo timu ambazo zinafunga goli nyingi mpira ziondoki nazo. Sasa hapo inakuwa vichekesho na mauzauza. Sisi tukikufunga goli nyingi, basi ujue na mpira lazima tunaondoka nao. Ndio Simba Sports. Baleke kashaanza kwenye akaunti yake. Mpira wa kwanza huu. Ataondoka tena na mpira wa pili, mpira wa tatu, na hakika mpaka ligi inaisha Baleke ataondoka na mpira 12.
Majeruhi ya Inonga anaweza akawa analeta labda pengo kubwa kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea mechi yao dhidi ya Power Dynamos.
Na ndio maana tumesajili wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu. Ukiangalia Che Malone Fondoh ambaye nimempa jina la Spring Machine. Yule Che Malone Fondoh uchezaji wake Shokomzoba machine, uchezaji wake yule hata mimi naweza nikacheza naye. Yaani yule Che Malone ana vitu vingi. Hata kama hujui pale nyuma kucheza vizuri, yeye anakurekebisha, yani kazi nyingi tu anafanya yeye. Na usajili tuliofanya, hata ukiangalia kipa wetu Ayubu Lakledi, yeye mwenyewe tu binafsi pamoja ile golini, lakini anacheza hata anacheza namba 4, namba 5 pale, yani ana vitu vingi, anasaidia hata mabeki namba 4 na 5. Kwa hiyo kuumia kwake kwa kweli ndio kumetumiza wengine, ndio hali ya football, lakini wapo wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza na nafasi ile. Yupo Ablamani, yupo Kennedy, nafikiri umemuona. Hata yule Shomari Kapombe, wengi hujua hawajawahi kumuona Shomari Kapombe anacheza 4 na 5, lakini kwa sisi ambao tuko Simba miaka mingi tushamshuhudia Shomari Kapombe akicheza namba 4 na 5. Ndio Simba Sports kakaangu huyo hapa.
Umemzungumzia Ayubu Lakredi, alizungumzwa sana baada ya mechi ya Power Dynamos. Kwenye mchezo wa leo, unadhani kiwango chake kimeimprove au ile baada ya Power Dynamos labda yalikuwa tu ni makosa ya bahati mbaya?
Ni mpira ndivyo ulivyo, mchezaji kwa mfano magolikipa ili ufungwe lazima ufanye makosa. Mpira anaocheza yeye Ayub Lakledi ni mpira wa kisasa, kipa lazima uanze. Uwepo wake yeye tayari anaanza mpira. Kwa ndio maana kosi wakaona hata kule tusiende, si walikuwa wanamuogopa ile rangi yake mweupe mweupe, hata sijajua. Walikuwa wanahofia hata kuja, yani ni kipa ambaye anajielewa, anajitambua. Hakuna kipa ambaye duniani hawezi akafungwa. Hamna kipa ambaye duniani hawezi akafanya mistake akafungwa. Ili ufungwe lazima ufanye makosa, lakini kwa Tanzania hii bado sijaona kipa wa kigeni Kama Ayubu Lucky Lady, kipa anachezea Morocco na Masiala na Morocco, naelewa katika viwango vyetu. Na majina ya Ayubu si unaelewa ? Unaweza ukatafuta hata kwenu, si una Tandale au wapi? Sasa kama kwenu nye wakina Ayubu wako wangapi? Unaweza kukuta Tandale nzima hamna. Mshamba elewi kichwa cha nyoka kibebi mzigo.